Hii ni Duniani Leo. Wabunge katika muungano wa shirikisho la mabunge ulimwenguni IPU wanakutana Kigali, Rwanda katika kikao kinachoangazia namna ya kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo unyanyasaji wa wabunge wa kike katika mabunge ya nchi mbalimbali. Wabunge hao wanaangazia namna ya kutunga sheria au utekelezaji wa sheria zilizotungwa kukabiliana na visa vya unyanyasaji wa kijinsia kazini ikiwemo matumizi ya lugha chafu. Kikao hicho pia kinahudhuriwa na zaidi ya wabunge 1000 kutoka nchi wanachama 120. Wanajadili pia usafirishaji wa watu kwa njia haramu, mabadiliko ya hali ya hewa, usalama wa chakula miongoni mwa mengine. Kutoka Kigali, Rwanda kwa Skype naungana sasa na mwandishi wetu Silvanus Karemera. Karemera, karibu. Mbona ajenda kuu ya kikao cha wabunge kutoka zaidi ya nchi 120 kinahusu namna ya kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia?
Asante Bwire. Kwa kweli wabunge wamesema kwamba swala la unyanyasaji wa kijinsia watu wamekuwa wakilichukulia kama ni la kawaida, na wakasema kwamba taarifa, utafiti na sheria zinazotungwa zinawaangalia wale watu wa chini kabisa, ambapo kijamii mwanamke anamnyanyasa mmewe ama mmewe anamnyanyasa mkewe, lakini wakaja kwamba kugundua kwamba kumbe hata kwenye mabunge wao kama mabunge bado wana tatizo hilo, na ndipo hata takwimu zikatolewa kwamba katika takwimu za haraka haraka kwamba zaidi ya asilimia 36 wanawake wa bunge wananyanyaswa kutokana na visa mbalimbali. Lakini kimsingi takwimu ambazo zimetisha katika mabunge ya nchi zote za Ulaya, asilimia 85 ya wabunge wa kike wananyanyaswa na wenzi wao wa kiume kwa kutumia lugha chafu wakiwa kazini, kwa manyanyaso ya kawaida, kwa kuwataja kama ni watu ambao hawawezi. Sasa wakawa wanahisi kwamba wao kama watunga sheria inakuwaje basi waende kutunga sheria zinazowasaidia wananchi badala ya kuanzia kwao sasa kama wabunge. Ndio wakasema kwamba sasa maadamu wamekutana kama wabunge kutoka nchi zaidi ya 120 hivi, basi wawe na sauti moja na lugha itakayozungumzwa Africa isikike kule Ulaya, na kule Ulaya pia akizungumza basi Africa isikie. Kwa hivyo ni katika muktadha mzima wa kuweza kuhakikisha kwamba sasa tatizo hili la changamoto za kiunyanyasaji wa kijinsia kumbe halipo kule chini kwa wananchi wa kawaida, hata kwenye ngazi za juu kabisa kwenye wabunge wenyewe lipo. Lakini pia la mwisho kuhusu hilo wakasema kwamba hata representation kwamba yani ule wakilishi katika bunge bado wanawake ni wachache sana, kiasi kwamba hata katika mkutano wa leo wamesema kwamba ni nchi 10, kwa mfano nchi 18 zote, nchi 18 zimewakilishwa na wabunge wanaume, yani hakuna mwanamke hata mmoja katika hizo nchi 18. Kwa hivyo wakasema kwamba hii ni ishara kwamba kweli unyanyasaji bado upo, na wakasema kwamba kwa kiasi cha asilimia 36, 34 kumradhi, ya uwakilishi katika mkutano huu bado wanawake wako chini kwa kweli kimsingi.
Wanaotetea wanahitajika pia kutetewa. Ukosefu wa chakula pia ni wasiwasi mkubwa kwa sasa kwa kila mtu. Katika majadiliano ya hawa bunge wamesema lolote la dharura kuhakikisha kwamba huyu mtazamaji wetu ana uhakika kwamba kesho atapata chakula cha kutosha.
Na changamoto ambayo ameizungumzia mpaka ninavyozungumza sasa hivi na wewe hakujapatikana suluhisho la tatizo hilo, lakini ukija kuangalia wabunge kutoka Africa, kutoka Ulaya, kutoka bara Asia, wote walikuwa wanaonyesha changamoto za ukosefu wa chakula, lakini wakasema kwamba kuna changamoto mbili kimsingi. Moja ni mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi kwa ujumla, lakini changamoto nyingine ni ukosefu wa usalama katika baadhi ya sehemu, na mpaka wakawa wamehitaji Africa kwamba kwa kweli Africa ina ardhi kubwa. Wakasema kwamba asilimia 60 ya ardhi yenye rutuba ulimwenguni ipo katika bara la Africa, lakini wakasema kwamba kimsingi bara la Africa ni tatizo la usalama mdogo katika baadhi ya sehemu ambazo wananchi wangezalisha chakula cha kutosha, lakini pia hakuna pembejeo za kutosha katika bara la Africa. Kwa hivyo wakasema kwamba kuna uhitaji wa kuweza kusaidiana wao kama mabunge, wao kama watunga sheria, na kuna uhitaji wao kama watunga sheria kuweza kuziwajibisha serikali za nchi husika ili kuweza kuhakikisha kwamba kama ni swala la usalama basi ziweke nguvu, kama ni swala la pembejeo za kilimo waweke nguvu, ili kwamba tatizo la chakula, kwa sababu mwisho wa siku sote kama binadamu katika bila kujali ni bara gani tunakabiliana na changamoto hiyo. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza ni mazungumzo kwa kweli ambayo bado hayajapatiwa ufumbuzi ama nasema labda maazimio kwa ujumla.
Na je, kuhusu usafirishaji wa watu kinyume cha sheria na wimbi la wahamiaji wanaotafuta maisha bora kwingineko duniani, mikakati ya kukomesha hili ni ipi?
Bado ngazi hii, huu ni mkutano wa siku 4 na ulianza jana na leo. Kinachozungumziwa hapa ni zile changamoto kuonyesha kwamba zipo, lakini bado hakuna maazimio ambayo yameshachukuliwa. Na kuhusu hili sasa, kumekuwepo na hali fulani ya kulaumiana kwamba kwamba serikali hazijachukua mikakati. Kwa mfano upande wa Africa kuna hali fulani ya kuonekana kwamba serikali za Kiafrika kwa sababu wananchi wake wengi ni vijana hazijaweka sera bora ya kuweza kuwa retain ama kuweza kukaa nao yani kule nyumbani, kuweza kuwaundia ajira za kuweza kuwasababishia wasiende katika nchi za Ulaya. Lakini hata kwa upande wa Ulaya vile vile wamelaumiwa kwamba wao wanaweka sheria kali kiasi kwamba hakuna ushirikiano wa moja kwa moja kuweza kusaidia nchi za Kiafrika hata kuzipa misaada ya kutosha kuhakikisha kwamba hata huo uzalishaji wa ajira kwa upande wa Africa basi unapatikana. Kwa hivyo kuna hali fulani ya kutupiana lawama, lakini mwisho wa siku tunasubiria labda tuone kama kutapatikana labda suluhu ama labda maazimio kwa ujumla.
Asante.
Asante Bwire.
Ni